Umeona ameclear na amekidhi vigezo vya Kiislamu vya kuclear, inawezekana. Lakini kama hajakidhi vigezo, kwa sababu hata akinidanganya mimi ka clear wakati haja clear, yuko Mwenyezi Mungu atakutana naye.
Okay.
Mwenyezi Mungu anajua yaliyomo sirini bwana.
Ni kweli
Lakini kuna kitu kingine nataka nikwambie. Unajua kutetea mwanamke, kwani mwanamke nani kamuweka chini?
mwanamke kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, kwa maandiko, mwanamke ametoka katika ubavu wa mwanaume, right?
Nani kamuweka chini? Ya nani kamfanya yuko inferior?
Ni Mwenyezi Mungu by the way, ni creation ya Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Mwanamke sio inferior bwana. Watu wanashindwa kuelewa tu.
Okay.
Daraja zinatofautiana. Kuna kudharauliwa na kuna kuwekwa kwenye nafasi yako, ni vitu viwili tofauti. Si umenielewa sawa sawa?
Nakuelewa.
We ni mwandishi, nikuite mkuu wa mkoa?
Sio nafasi yako.
Sasa nikikuita mwandishi nimekushusha?
Umenishamisha.
Kwani mkuu wa mkoa anapokuita wewe mwandishi ufanye interview zake, au umeniita nimekuita hapa nimekushusha?
Hapana.
Mwanamke yuko katika hadhi na daraja yake. Isipokuwa mwanamke anaweza kujishusha mwenyewe au anaweza kujiweka kwenye hadhi yake mwenyewe. Kwa mfano leo tuna Rais Samia. Samia si mwanamke?
Ndio.
Tulia Ackson si mwanamke? Tulia Ackson si rais wa mabunge? Samia Suluhu si rais wa jamhuri? Sio wanawake wale?
Hapana.
Sasa si wanaotuongoza wengine sio wanamume? Philip Mpango sio mwanamume?
Mwanaume.
Waziri Mkuu Majaliwa sio mwanamume?
Mwanaume.
Rais wake nani? Unaposema wanawake tumewashusha unamaanisha nini?
Au wanasema utakuwa huko sana.
Yaani unaposema wanawake wameshushwa mimi nawapandisha unamaanisha nini? Mwanamke gani kashushwa? Kama mwanamke anashushwa, jamii inamshusha na mwenyewe kataka.
Okay.
Mimi nataka kufanya biashara ya sigara au pombe. Nataka nimpige picha mwanamke kavaa kichupi nimweke kwenye tangazo. Nimemshusha, kajishusha mwenyewe.
Alokubali kupiga picha kajishusha mwenyewe.
Sasa mimi nalaumiwa nini? Wanawake wanaojishusha wanajishusha wenyewe. Wanawake wana thamani katika jamii, wanawake wana thamani, na katika imani wanawake wana thamani.
Okay. Okay.
Mwanamke ana thamani kubwa sana katika jamii, mwanamke ana thamani kubwa sana katika imani. Sitaki kupinga ziko mila na desturi ziliwashusha wanawake, mila na desturi. Lakini kwa wakati tulionao, kwa elimu inayotolewa kwa jamii, mtu anapotaka kushuka katika wanawake ataamua mwenyewe na sio jamii itamshusha.
Okay. Sasa kuna watu wanasema pengine yule msanii anapagawa kwa sababu ya mwanamke aliokuwa naye. Unajua kizuri chochote kikizidi kinakuwa kina madhara. Inawezekana iko kichwa. Ni kweli kwa mujibu wa wewe unavyofahamu, ni kweli ushawishi wa mwanamke unaweza kumpoteza mwanaume katika imani ama katika jambo lolote lile?
Kwani Samsoni si alipotezwa na Dalila? Unauliza majibu?
Kwa anapotezwa na mwanamke.
Inawezekana kama yupo, mimi sina majibu mazuri.
Okay.
Au hujasikia Samsoni alipotezwa na Dalila?
Nimekisikia kwa kisa.
Ushakisikia hicho kisa eh? Sasa mwanamke ukimpa nafasi anaweza kukufanya hata mamako mwite Mungu.
Okay.
Ndio usishangae kuona mtoto wa imamu anasema mwanamke Mungu.
Okay. Sababu babake pia ni shehe.
Sijui
Okay. Pia tumeona baadhi ya sehemu akiwa anajaribu kupata mwongozo wa dini ya Kikristo kwenda kanisani, baadaye akaja kusema kwamba yeye anamwamini tu Mungu. Vipi pia? Atazikwa, hiyo pia ni miongoni mwa sababu ambayo inafanya asizikwe Kiislamu, kwa sababu ameenda kanisani.
hiyo si, ya kuingia kanisani sijamuona, sitaki kutoa majibu mpaka nithibitishe.
Amesema kwamba okay.
Na nikithibitisha kaingia nitamuwasha. Lakini kwenye hili sikiliza, mimi nataka nikwambie kitu. Sisi Uislamu hauna shida na mtu. Yaani Uislamu hauhitaji watu, bali watu wanapaswa kuuhitaji Uislamu.
Right.
Sisi hatuna shida na HARMONIZE. Kwa sababu Mungu kaumba moto na lazima uwe na kuni. Wakudu annasu wal hijara. Kuni za moto ni watu na mawe. Kwa hiyo tunaamini wako watu watenda motoni washirikiane na Firauni na Ibilisi. Hilo si hatuna mashaka. Tunachokichukia viongozi wa dini ya Kiislamu ni mtu kujinasibisha Muislamu akajifanya kutoa elimu ambayo inaonyesha kama Muislamu fulani anafanya. Ujinga huo hatuuachi. Tutakulalua tu. Tutakulalua tu.
Okay.
Kwa hiyo kama HARMONIZE atakuwa Mkristo, yani leo akaamua HARMONIZE kuwa Mkristo, akamfuata mkewe huko au bwana bibi yake wakaamua kufunga ndoa, yani sisi wala hatuna shida. Hatuna shida naye kabisa.
Hamtomrarua.
Hata kwa bahati mbaya sikaamua kuwa Mkristo, kesha toka, atabaki na Mungu wake.
Akitaka kurudi.
Akiamua kumpokea, akiamua kumchukia, watamalizana.
Okay. Sawa. Nataka tumalize na hili swali la mwisho, by the way. Thanks for your time. Biblia haiamini mambo ya nyota. Sawa. Qur'ani pia haiamini mambo ya nyota.
Umetoa wapi hayo maneno?
Na sijamaliza swali langu.
Umesema haiamini?
Sijamaliza swali langu bado.
Aha.
Okay?
Unavyosikia au una define?
Nilivyosikia, yaani bado ungesikiza swali langu ungeelewana vizuri.
Ah, endelea.
Sawa. Kwa mujibu wa baadhi ya viongozi wa dini na baadhi ya page mbalimbali ambazo zimeandika hivyo vitu kwamba hivyo vitu havikuwa, yani havipo sasa hivi na si jambo zuri kuvifatisha hivyo vitu. Dr. Sule, unatoa elimu mtu ambaye herufi A nyota yake ni ya punda, asili yake ni moto, BNZ nyota ya ng'ombe, sawa namba 6 angekuwa mchezaji uwanjani. Ni elimu zako nimezisikiliza vizuri leo. Clear the air, elimu ya nyota iko vipi? Na ni kweli elimu ya nyota inaongoza maisha ya binadamu? Na kama elimu ya nyota inaongoza maisha ya binadamu, vipi kuhusu Qur'an ambayo ni mwongozo wa maisha ya binadamu anapozaliwa mpaka pale ambapo anakufa?
Kwanza ieleweke, elimu ya nyota haiongozi maisha ya mwanadamu, bali imechora ramani ya maisha ya mwanadamu.
Okay.
Elimu ya nyota ni kama vile unavyoiona mbegu ya mmea fulani.
No.
Ukitaka kujua ramani ya mkorosho, panda mbegu ya mkorosho. Ukitaka kujua ramani ya mpunga na mmea wa mpunga, panda mbegu ya mpunga. Lakini mwongozo wa kukua na mpunga uko kwa mkulima na utaratibu wa watu wa kilimo, taaluma ya kilimo. Sasa msichanganye maneno. Qur'ani inamuongoza mwanadamu katika maisha yake juu ya yeye na Mwenyezi Mungu na viumbe wengine atakavyoishi nao, kuyajua mema na mabaya, kujua haki na batil, kujua ya leo na ya kesho, kujua yalikotoka, alipo na anapokwenda katika maisha ya kispiritual. Lakini swala zima la maisha ya mwanadamu, afanye nini, atakuwaje baada ya kufanya hivyo, aishije kuyatetea maisha yake, hii ni jitihada ambayo mwanadamu anatakiwa kujifunza. Mwenyezi Mungu ameweka elimu. Katika elimu ya tiba, wasomi wamejaribu kuangalia maisha ya wanadamu katika mfumo wa nyota na wakaona kwamba hilo jambo lipo na wakaandika vitabu. Sasa kama we huna elimu nalo, usiseme hili halifai.
Okay.
We unachotakiwa kusema elimu silijui, usiseme hili halifai, halipo hili.
So mimi wao nisikiliza pia Faiza online
Hawa wanaosema, na mimi nawajibu hao, na mimi nawajibu hao kwamba kama huna jambo elimu nalo, usiliseme halifai au hulitaki au halipo, kwa sababu hao wanaotoa tafsiri za nyota, wale wanaotafsiriwa nyota wanasemaje? Ndiyo, sio?
wanakubali. Mimi mwenyewe ndio nilisoma YouTube na kusema huyu ni mimi.
Sasa swali linakuja, ikiwa anayetafsiriwa anaona vile vilivyo ndivyo alivyo, wewe unasema hapana, unamaanisha nini?
Ndio nasema shirki.
Sasa shiriki, kwani mimi nimesema Mwenyezi Mungu ndo anafanya hiyo nyota? Shiriki ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwa kumwekea Mungu washirika, lakini sisi tunazungumzia ramani ya maisha yako Mungu alivyokuumba.
Sawa.
Yaani mimi nikikuzungumza wewe mwanamume na una ndevu, nimemshirikisha Mungu, si kweli ndevu unazo na wewe ni mwanamume?
I believe that.
Huo ndo ukweli. Kwenye swala la elimu ya nyota linahitaji elimu ya tiba, na hawa ni hii ni taaluma maalum, wanayo viumbe maalum waliokadiriwa na Mwenyezi Mungu na kuwa na elimu nayo.
Okay.
Sasa kila mmoja ana uwezo wake katika kusoma. Katika Uislamu kuna elimu ya fikhi, elimu ya sheria. Elimu ya sheria ya Kiislamu imefundisha taratibu zake. Alafu kuna elimu ya tiba, yani kutibu maisha ya mwanadamu, kuyaratibu na kuyatibu. Sasa kutibu kuna tiba za aina mbili, kuna physical na spiritual. Ziko matibabu mengine yanahitaji kutibiwa ya kispiritual ambayo hayaonekani physically. Kwa mfano, mtu ana nuksi na mikosi, unaenda kumpima hospitali gani?
Na wewe unajua.
Sasa ndio maana nikawa daktari. Nimewezaje kujua nyota yako na vile nikakuzungumza na mimi sijawahi kukuona?
Okay, sawa. Linakuja swali. How nyinyi mnajua hivyo vitu? Kuna wengine wanasema through lambre, through shikere. Hivyo vitu wanasema unamshirikisha Mwenyezi Mungu. Mimi ni maswali najaribu so mimi ni maswali ambayo najaribu kugenerate. Kuna wana wengine wanasema ramli haifai kwa maana unamshirikisha Mwenyezi Mungu. Utasema mtu, kuna mtu kazini kwako mweupe mweusi anakufanyia ubaya. Shikeri nao the same. Nyinyi mnajuaje kwamba huyu mtu ana nuksi? Aliyekuwa Mwenyezi Mungu amesema kwamba nitaomba katika mitihani, wapo watakaoshukuru ama Watakao kufuru. Ninyi kwa mnajuaje huyu mtu amepata nuksi?
Kwa nini Mwenyezi Mungu aliweka tiba na alikuwa anajua kuumwa ni mitihani?
Swali linakuja kwamba nuksi nyinyi mnajuaje?
Ziko njia za kuitafuta kuijua nuksi.
Through lamri, shikeli, njia hipi?
No? No? Yes. Viko vitu mwanadamu akikujia kwako akakwambia mimi biashara nilianza biashara vizuri lakini mwisho wa siku imegoma. Yako maswali 50 unamuuliza. Hayo akikutana nayo matatu tu, automatically mtu ana tatizo, automatically ana nguvu za giza zimemzunguka.
Okay.
Swali la kwanza linakuja katika mfumo wa ndoto ambazo ndio tunaita dalili za wazi, lakini huwa si lazima kujitokeza. Kwa sababu ndoto ni taarifa za Mwenyezi Mungu. Ndoto ziko za aina tatu. Kuna ndoto ya Mwenyezi Mungu, kuna ndoto ya shetani na kuna ndoto kumbukizi. Ndoto ya Mwenyezi Mungu ni ile ndoto ya kukupa taarifa. Ndoto ya shetani ni ile ndoto ya kukupotosha. Ndoto kumbukizi ni ile ndoto unayoota kukumbuka yale uliyoyaishi mchana kutwa.
Okay.
Sasa ndoto tunazozitumia kwanza hapa ni ndoto za Mwenyezi Mungu, ndoto taarifa. Ambazo ndoto taarifa, sifa ya kwanza muotaji anatakiwa akumbuke ndoto. Ikitokea unaota ndoto alafu unasahau, automatically una vifungo na nguvu za giza. Kwa hiyo uhitaji kupiga ramli, najua tu huyu ana nguvu za giza, kwa sababu kama leo ameota na amesahau, kwa nini? Kwa nini huyu akiota anakumbuka, huyu akiota anasahau? Maanake una nguvu za giza zinazunguka ile nguvu ya kukuzuia kuto kuyajua mambo yaliyojificha.
Okay.
Kwa hiyo tunauliza maswali pale, yako maswali unaulizwa, unaota nini? Labda unachukiwa na watu bila sababu, labda una hasira sana, labda unasikia moyo unakwenda mbio, labda unahisi kama mtu anatembea nyuma yako, labda unajisikia upendi kukaa na watu, labda ukiwa katika eneo la ibada unapiga miayo sana, labda yakisoma maneno ya Mwenyezi Mungu wewe ndio unajisikia hamu ya kulala, labda ukikutana na mkeo huna hamu ya tendo la ndoa na huna sababu za msingi, hujachoka, labda wakati wa tendo la ndoa usikii ladha ya tendo la ndoa na mengine mengi. Sasa haya tunamuuliza, akiyataja haya, hizi ni saini za kuthibitisha kwamba huyu mtu ana nini? Ana tatizo ya nguvu za giza imemshika. Kwa hiyo tunachofanya ni kutengua kwanza zile nguvu za giza zilizomzunguka.
Okay.
Yes.
Sawa.
Kwa hiyo sio lazima kupiga ramli, sio lazima.
Oh, kwa nyinyi mpige lamri. Sawa. Kuna swali la mwisho kabisa na kazi hapa. Ama ya mwisho amejigawanya. Kuna moja ilikuwa la kwanza lakini nikasahau kuliweka. Kwenye nyota hapo hapo. Nyinyi mnakinzana. Naomba kidogo ni utanyeka sawa.
Yaani hata ukitaka kuwa mkali kuwa.
Nyota zina makundi by the way.
Ndio.
Kuna moto, hewa, maji kama sikosei.
Nyota ziko 12, lakini zote zinaishi katika makundi manne ambayo ni moto, hewa, upepo na udongo.
So mchanga ni udongo.
Udongo sio mchanga, udongo.
Sawa.
Udongo manake ardhi.
Okay, sawa.
Ardhi yote iwe jiwe iwe mwamba, vyovyote, lakini udongo.
Kuna katika hayo makundi sasa ndo watu wanakuja kujichanganya. How comes mtu ambaye nyota yake ni asili ya moto, moto kwa moto hawaendani, right? Lakini udongo na udongo wanaendana. Udongo na maji wanaendana. Maji na maji wanaendana, right? Maji na udongo wanaendana. How comes moto na moto wasiendana, kati moto ukiweka na moto unazidi kuwa mkali? Hayo ndio maswali ambayo watu wengi katika nimejaribu kufuatilia page nyingi ambazo zinafanya hizo mambo. Nikajaribu kufuatisha katika YouTube yako, mitandao yako, watu wanakuwa na maswali mengi. Kwa bahati mbaya zaidi, mbaya kwa uko busy by the way, huwezi kuona comment zote za watu zote. Clear the air. Kwa nini huwa mnakinzana hapa? Kuna wataalamu wengine wanasema moto na moto zinaendana na nini, watu wamekuwa na maswali mengi. Wengine wanasema kwamba huo ni ujanja ujanja tu kwenye nyota kwa sababu mnashindwa kupata majibu yaliyonyooka.
Unajua tiba pia ni biashara.
Okay.
Sio kila anayesema anafanya tiba anajua.
Okay.
Sio kila mwalimu mwalimu mzuri.
Okay.
Sio kila dereva dereva mzuri. Sio kiongozi kiongozi mzuri. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo sio kila aliyekaa mtandaoni na kusema mimi na taaluma ya nyota na kuzungumzia nyota anajua. Dunia leo watu wana shida sana. Kwa kila mtu akiona hii ndio chochoro ya kutafutia riziki, naye anajitia maneno mawili matatu, anafanya kazi ili mradi maisha yaende. Atakayeponeshwa na Mungu ndo huyo huyo, itakayoshindikana basi ahlan wa marhaban. Na ndio maana wataaluma wengi wanaojiita watibabu wametoka katika tathmia ya tiba kwa muda mfupi. Mimi tangu nimeanza kutibu sasa na miaka 18 na bado ndo yani kila kukicha ndo nazidi kuwa maarufu. Manake sifanyi vibaya kwenye kazi. Ningefanya vibaya saizi ningekuwa nishafunga ofisi na nishakimbia nchi.
Tuko nyumbani kwenu.
Sijui umenielewa. Kwa hiyo ninachotaka nikiseme kwenye swala la nyota gani na gani zinakaa pamoja, hiyo ni taaluma.
Wengi wanakutokea.
Wengi wanakurupuka. Kwa mfano, Nyota tumesema ziko makundi manne, kuna moto, udongo, hewa na maji. Moto, hewa, udongo na maji, makundi manne katika zile nyota 12. Gari ikiharibika inahitaji spare. Mnaweza mkafika mahala mkaoana watu wenye nyota zisizotakiwa kukaa pamoja. Mfano, mmeoana maji na moto, hamwezi kwenda.
Moto maji lazima moto.
Hamwezi kwenda. Au mmekutana moto na udongo, hamwezi kwenda. Au mmekutana upepo na udongo, hamwezi kwenda. Mnaweza kujikuta mnapata, lakini hamna seva, mnatoa sana kwa sababu mtakuwa mnavutana. Au mkakutana moto na moto, mnaweza kuwa na mafanikio ya kiuchumi lakini hamna maelewano ndani kwa sababu wote wakubwa. So huyu ni powerful na huyu ni powerful, mnabishana tu. Kila mtu anataka awe bosi kwa mwenzake, hamwezi kuishi.